السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. بعد. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli Imam Mohamed Malina, leo nakuletea mada inasema, ukiwa dua hii ni inarahisisha kwa mtu ambaye hataki kupokea simu yako, ima unamdai, ima una shida naye, lakini simu yako hapokei kabisa. Tumia jina hili la Allah, tumia jina la Allah atapokea, lakini unafanya kwa ikhlas. Jina hili ni Aljabbar. Unakuwa unasoma Aljabbaru, Aljabbaru wakati simu inaita, wewe unasema Aljabbaru, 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 kwamba Allah ndiye asiyeshindwa kitu. Alafu inapita kwenye moyo wako Aljabbaru, ya Rabbi wewe ndiye Aljabbaru, na kuomba ya Rabbi huyu mtu apokee simu yangu. Basi ukifanya kwa ikhlasi, wallahi lazima utaona anapokea simu yako, hata kama apokei kabisa simu yako, umehangaika muda mrefu apokee simu yako, ima una shida naye, ima unamdai na kadhalika, ima tu yeye pia ameghafilika tu, simu ameweka mbali, hana muda wa kufuatilia misko, pengine yuko busy. Hebu tumia Aljabbaru, soma Aljabbaru, Aljabbaru wakati simu inaita, kwamba ya Rabbi wewe ndio usioshinda kitu, wewe ndio Aljabbaru, au shindwi kitu, na kuomba ya Rabbi apokee simu yangu. Wallahi utaona kama kuna kitu kinamsukuma, utaona kama kuna kitu kinamsukuma, na hebu kapokee simu, hebu tafuta simu yako umeacha wapi, hebu pokea simu hiyo. Utaona lazima atapokea simu yako. Na kupeni faida hii Aljabbaru katika majina ya Allah ambayo yana nguvu kweli kweli, ukilitumia lillah kwa shida yako yoyote, wallahi ladhim Allah anakufanyia kwa wepesi zaidi. Itumieni sana Aljabbaru, na mkiwa mnafanikiwa bana, mnaandikia tu kwenye comments, andikeni kwenye comments. Na kwa hiyo itumieni sana Aljabbaru kwa mtu ambaye unahisi kabisa ima unamhitaji aje nyumbani, ima una shida naye hawezi kuja, basi ukae ndani, sali raka mbili kwa usiku, inapendeza zaidi. Soma Aljabbaru, Aljabbaru. Kile ikifamia mwambie Allah juu ya huyo mtu unataka nini. Kile ikifamia mwambie Allah juu ya mtu huyo. Kile ikifamia mwambie Allah. Tukisoma 6,000, 6,000, 3,000, witri witri pia inapendeza zaidi kwa ikhlasi. Kwa wale ambao ni wako vizuri na wanayaqini, yeye hata akisoma mara tatu, akisoma mara saba, akisoma mara 11, wallahi Allah anamfanyia jambo lake. Watu tumezoezeshwa tu kusema soma mara nyingi, someni tu mara nyingi, lakini ni dua ya ajabu Aljabbar. Itumie kwa shida yako yote Aljabbar. Lakini leo nimewafundisha kwa mtu ambaye hataki kupokea simu yako na una shida naye ya muhimu, itumie tu Aljabbar, wallahi utakuwa bado unasema Aljabbar, yeye anapokea simu, au yeye unakuta amekutafuta, yeye unakuta amekutafuta. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni faida ambayo nakupeni. Ikifuatilieni sana chaneli yetu. Ni chaneli ambayo inatoa elimu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha mnakuwa salama na hasa kumtegemea Allah na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shida zetu zote ambazo zinatuzonga bila kuchanganya changanya vitu vingine. Kwa hiyo nadhani itumie ya Aljabbar, wallahi ladhimu mwenyewe utanambia. Kwa mtu ambaye umeona ni sugu kabisa, hawezi hataki kupokea simu yako na unamhitajia shida muhimu sana. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.